Bana, asante sana na nakushukuru kwa kuweza kutuchagua sisi. Leo hii nimekuja na nimekuwa nikisikia taarifa mbalimbali na watu wamekuwa wakiweza kunitumia vitu mbalimbali na kuniuliza kuhusiana na vitu kadhaa, lakini nikaona ubora ama vyema sana nikakuletea vitu ambavyo we mwenyewe ungetamani kuvisikia. Basi asilimia kubwa ya watu ambao ni Watanzania, hata wale ambao sio Watanzania, wengi wao wana herufi za mikono M ama walikuwa wakitaka kujua ama kuhusiana na taarifa hizo za herufi M katika viganja vya mikono. Basi mimi leo nimekuja kukuletea vitu ambavyo ukivifanya kama mkono wako una herufi M, basi utaweza kufanikiwa. Vitu hivyo ni kama kwanza kabisa, lakini yapo mambo ambayo nimekuandalia mimi leo ni 7 tu. La kwanza, acha kujihusisha na mambo ya kishirikina. Kivipi unaweza kujihusisha na mambo hayo? La kwanza kabisa, usije ukaenda kwa mganga na ukaambiwa kwamba unaweza kusafishiwa nyota yako. Hapana, mtu yoyote mwenye kiganja chenye herufi M katika mkono wake, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu amemgea nguvu na amemgea kipawa ama bahati kuliko binadamu wengine ama kuliko binadamu wa kawaida. Basi acha kujihusisha na mambo hayo kabisa ili uweze kufanikiwa katika mambo yako. Kama hukunisikia hapo mwanzo, basi tena nasisitiza kuwa usijihusishe na mambo ya kishirikina, kwani mambo hayo yanaweza yakakutoa katika ramani. Nyota yako ni nzuri sana na inakuwa ni nyota yenye mng'ao ama ni nyota yenye kung'aa. Basi watu wenye nguvu za giza huwa wanaitamani sana nyota hiyo yenye mtu ambaye mkono wake ni herufi M. Basi wakiipata huwa wanatumia katika mambo yao na kufanya mambo yao yasonge bila matata yoyote, sababu ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu amemgea mwanadamu kuwa kama ni bahati. Ndiyo maana watu wenye herufi M kwenye viganja vya mikono ni wachache ukijumuisha watu wasiokuwa na viganja hivyo. Basi jambo la pili katika yale 7 nilokuambia kwamba nitakujuza, basi ni kujiamini. Kujiamini, utajiamini vipi? Simama nami ama baki nami ili niweze kukuelezea. Basi katika mambo yako ama vitu vyako unavyotaka kuvifanya, basi kama wewe mkono wako una herufi M katika kiganja, basi moja kwa moja wewe unahitajika kuwa na imani kubwa sana ili uweze kufikia malengo ama vitu ulivyokuwa ukihitaji kuvifanya. Kivipi? Unaweza ukaanzisha biashara ila ukawa na watu wengi ambao wanaweza kukukatisha moyo ama kukukatisha tamaa. Basi wewe kama mkono wako una kiganja chenye herufi M, basi moja kwa moja achana na imani hizo. Basi moja kwa moja na kukumbusha kuwa jiamini kuanzia sasa. Ukijiamini kuanzia sasa, basi mambo yako utaona yakinyooka na yakinyooka yakinyooka. Wale wote waliokuwa wakikuharibia ama wakikufuatilia, basi watabaki nyuma ama watasimama kuhusiana na kukufuatilia tena, wataacha. Na wataacha kukufuatilia sababu wataona kila wanavyokukatisha tamaa. Basi wewe unajiamini na unaachana na maneno yao. Kuanzia hapo basi utaona mambo yako yakifanikiwa. Jambo la tatu, Kama wewe ni mwanadamu umezaliwa na kiganja chenye herufi M, basi acha kujihusisha ama usitangaze mafanikio yako. Mafanikio yako ni yapi? Mafanikio yako ni namna ambavyo vitu vyako umeweza kuviendeleza ama umeweza kufikia hatua ya maisha fulani. Basi usitangaze kwa kila binadamu ambaye anakuzunguka, kwani wale wabaya ama wabaya wako wapo katika kijiji chako ama katika mitaa yako. Basi usiamini kila mtu na kuweza kumtangazia maendeleo yako ama hatua zako ulizopiga kimaisha. Kuwa msiri, usitoe nje vitu hivyo. Kama wewe kiganja chako kina herufi M, basi usije ukajihusisha kabisa na jambo hilo la kutangaza mambo yako ama mafanikio yako kifedha ama kivyovyote vile katika dunia hii. Basi jambo la nne nililokuwa nataka kukuelekeza, kuwa mtu wa kipekee. Kivipi unaweza kuwa wa kipekee? Ukitaka kuanzisha biashara, basi fanya biashara kwa mwenendo ambao ulikuwa unauhitaji. Usiige mtu yoyote yule. Kuwa mbunifu, kuwa ndiyo maana ya kuwa kipekee. Kwa nini watu wengi wanafeli kimaisha? Ni kwamba hawawi wa kipekee. Kivipi unaweza kuwa wa kipekee? Unaweza ukawa wa kipekee sababu kwamba wewe ni mbunifu na haurudishwi nyuma na maneno ya watu. Amini mwenyewe kwamba utaweza na kweli utaweza. Inabidi uwe wa kipekee sana ama wa kipekee mno ili kuweza kufikia malengo yako. Kama wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na herufi M katika mikono ya viganja yako, basi hakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye ni mtulivu sana. Ni mtulivu kuliko wengine ama binadamu wengine. Hapo basi kuanzia malengo yako yataanza kufanikiwa na utaona Mungu anakunyoshea mkono wa mafanikio katika maisha yako. Basi kuwa na mambo ambayo wewe yanaweza yakakufanikisha katika maisha yako. Nikikuletea hili jambo la tano, maamuzi ama kuwa na maamuzi sahihi. Kivipi mwanadamu aliyekuwa na kiganja chenye herufi M katika mikono yake anaweza kuwa mtu sahihi? Baki nami nikuelezee. Ama kuwa na maamuzi mazuri ya kibiashara, kuwa pamoja na msimamo katika biashara hiyo. Kivipi unaweza kuwa na msimamo katika biashara zako? Basi moja kwa moja wakati unaanzisha kitu ama unafanya maamuzi, basi kaa chini, fikiria mara mbili mbili kabla ya kutenda. Fanya maamuzi ama uamuzi ulio bora na sio bora uamuzi. Kwani mwanadamu ambaye amezaliwa na kiganja chenye herufi M katika mikono yake, akikaa chini na kufikiria, basi mwanadamu huyo ana uwezo mkubwa wa kufikiria kuliko binadamu wengine wa kawaida. Basi huyu ni kama binadamu wa ajabu, sababu Mungu amewapa bahati kubwa sana duniani. Kwa sababu watu wengi walikuwa wakiniuliza kuwa kivipi mwanadamu huyo anaweza kuwa na maamuzi ama kufanya uamuzi wa kitofauti au wa kipekee. Bas, moja kwa moja nimeshakujuza na natumai wewe umeshajua kwa nini unaweza ukawa na maamuzi ya kipekee kama mkono wako ama kiganja chako kina herufi M. Bas, nikupeleke katika jambo la sita kati ya yale mambo niliyokuwa nikitaka kukujuza. Usiwe na hofu ya uthubutu, kwani binadamu aliyezaliwa na herufi M katika viganja vya mikono yake, bas hatakiwi ama hapaswi kuwa na hofu ya uthubutu.
Bas, ukihitaji kufanya vitu vyako kama wewe una kiganja chenye herufi M, fanya moja kwa moja bila kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Maamuzi utakayofanya ndiyo hayo yanaitwa uthubutu. Thubutu ni aina ama uwezo au kujaribu kufanya kitu. Kama mkono wako una herufi M katika kiganja, basi usiogope kufanya vitu ama kuthubutu kufanya na kukosea, kwani unavyojaribu kufanya na kukosea ndiyo mwanzo ama ndiyo chanzo ambacho kinaweza kikakufanya ukaweza kusuccess ama kufanikiwa katika maisha yako. Nikukumbushe ndugu yangu, usisahau kusubscribe kwa sababu ya kunitia moyo mimi ili niweze kukuletea video tofauti tofauti na miendelezo mingi sana ya video nilizo nazo. Bas, bila kupoteza muda nikupeleke katika jambo la mwisho ambalo leo nimekuandalia, kwamba jambo hilo ni jambo la saba, kuwa na msimamo. Kivipi mwanadamu unaweza ukawa na msimamo? Msimamo huo ni nini? Na msimamo ni kitu gani? Msimamo ni ile hali ya mwanadamu kuwa kujiamini na kutokufata mambo ya watu wengine. Yaani mwanadamu anakuwa hayumbishwi na mtu yoyote yule. Bas, mwanadamu huyo anaweza akawa anajiamini kupitiliza kiasi hili, na hii hupelekea kwamba mwanadamu akawa na msimamo mkubwa sana katika kuamua jambo. Bas, watu wenye herufi M katika viganja vyao wana misimamo sana, na wakiamua kufanya jambo lao huwa wanafanya kweli kweli. Bas, watu hawa huwa wana mwanya mkubwa sana wa kuweza kufanikiwa katika maisha yao, kwani ni watu ambao wana hofu za usubutu na watu ambao huwa na msimamo mkubwa sana. Na watu hawa ni watu ambao ni matajiri sana kama wakiweza kumaintain ama kutulia katika mstari hiyo anza nao na kumaliza nao, huwa ni matajiri na wanatajirika. Na matajiri wengi huwa wana viganja vyenye herufi M katika mikono yako. Bas, ni kusikuwa kama na wewe ni mwanadamu ama ni moja ya mwanadamu wenye herufi M katika viganja vya mikono yao, kuanzia leo fanya mambo hayo saba niliyokutajia hapo juu. Bas, utaona mambo yako yakienda vizuri ama ukifanikiwa katika mambo yako unayoyafanya bila kutetereshwa na kitu chochote na kuwa na mafanikio zaidi katika maisha yako. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kushare, kwa kusupport na subscribe katika chaneli hii. Asante, bye bye.